Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Zilizopo ukipita kwenye page official ya TFF hakuna taarifa yoyote inayomhusu Haji Manara, kwa maana labda adhabu yake imefutwa kwa mujibu wao au la. Lakini pia hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Young Africans wala wao. Kwa ilivyo inabidi tutembee tuna utaratibu kwamba amekaidi lile agizo, na wengi wamekuwa wakijadili tulipokuwa tunatazama mpira kwamba kuna kwenye magroup kadhaa kwamba ameingia kama MC anavyosema yeye mwenyewe, lakini bado ni sababu ya kitoto sana, kwa sababu ameingia kufanya shughuli ya uhamasishaji, na kiukweli kwa namna ambavyo trend ilikuwa, waliokuwa wanahamasisha mwanzo walikuwa wanafanya kazi nzuri, lakini alipoingia yeye uwanja ulilipuka kama ulishuhudia hilo, na aliwatambulisha wachezaji kwa aina ile ile ambayo amekuwa akifanya. Kwa hiyo amefanya shughuli ya mpira moja kwa moja, na labda kesho pengine linaweza likatoka tamko la watu kuitwa kamati ya maadili au kamati ya maadili kuzungumzia kilichotokea kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi naona hii ni series ya kamati ya maandalizi ya Yanga kutojipanga kwenye jambo hili, kwa sababu ukiangalia hili la Manara ambalo limetokea, hili ni moja, lakini hata ukirudi nyuma kwenye vipande vidogo vidogo utagundua kuna makosa mengi sana. Mfano mwanamuziki Marioo wakati anatumbuiza, ametumbuiza yeye amevaa vizuri overall, lakini wale watu wake, dancers wake wamevaa jezi nadhani za misimu miwili nyuma ya Young
Iliyopita.
Wengine mpya, wengine za misimu miwili, wengine
Africans, wengine mpya, wengine za misimu miwili. Kwa hiyo Young Africans wana kampeni ya kuhamasisha Watanzania wanunue jezi zao mpya ambazo ziko za aina nyingi. Wakati huo huo kwenye tamasha kubwa la kukumbusha watu na kushawishi watu wanunue jezi mpya, msanii ambaye ni kioo, ambaye anatazamwa uwanjani na kwenye TV, ndo main artist leo.
ndo main artist leo
Yeye ana watu ambao wamevaa jezi za mwaka juzi, mwaka jana. Umeona hicho kitu. Kwa hiyo bado kuna hilo kosa, lakini pia ule mtiririko, kuna kitu alikiongea ya haya siku moja kwamba unapofanya show ifanye kama unaifanya kwa mtu anayetazama kwenye TV, yani aone kwamba imetoka pale, imeshuka hapa, imeshuka hapa.
kwa matukio.
Lakini ukifuatilia mtiririko, ukianzia kwenye kauli mbiu ya Young Africans Beauty Beauty, kwenye tamasha la leo kwenye kauli mbiu kama ya Beauty Beauty, mwanamuziki Marioo ameshuka pale na mjegeja. Sasa ukijaribu kuziunganisha, kwa maana unaona ina relate na hii kauli mbiu ya Young Africans kwamba kitu kizuri, kitu cha nini. Labda wasanii huwa wanakuwa na vitu vyao, hata kina Nay, kina nani wakiingia kwenye mafiesta wanaingia na theme zao, lakini zinakuwa zina connection moja kwa moja na wanacho kinani pale. Sasa theme ya Yanga ndio ilikuwa ina connection hiyo. Kwa hiyo kuna mvunjiko wa vitu
Performance ya wakati wa mapumziko, timu zinakaa dakika zaidi ya
Dakika zaidi ya 20.
25.
25 kabla ya kipindi cha pili, ni kuingilia pia mchezo, unaweza kusema.
Yes.
Yaani kwamba mchezo hata kama ni bonanza, lakini mchezo wa
Ni kweli.
Una taratibu zake.
mpira una taratibu zake.
Ya, ni kweli, na nadhani haikuwa sawa, kwa maana nafikiri inawezekana wakati mwingine ukawa unapiga mahesabu ya kwamba msanii nimemlipa kiasi fulani cha fedha ambacho sitamani kuona ana perform dakika 5 tu kwa hela yote ambayo labda umemlipa. Lakini mwisho wa siku nadhani utaratibu ulipaswa kuendelea kuheshimu taratibu za mchezo wa soka. Half time, muda wa mapumziko ni robo saa, ambayo kimsingi ilitakiwa ndio muda wa msanii kama ni kuperform, aperform kwa muda huo, timu ziweze kurudi.
Dakika 15
Labda wangetafuta namna nyingine ya kufanya msanii aweze kutumika zaidi. Lakini mimi nirejee kidogo kwenye ile situation ya mliyosema ya Haji ya kujaribu kufanya alichokifanya.
hadi
Unajua changamoto ambayo naiona kwenye haya mambo ya kisheria yalivyo, mara nyingi inapotoka hukumu au namna yoyote ile inayofanyika, mara nyingi sana unakuta yule ambaye ameadhibiwa yeye unakuta na timu yake ya wanasheria huwa wanajaribu kutafuta ni sehemu gani ambayo wanaweza wakajifichia, pana namna ambayo inavuja, unaweza ukajifichia hapo ukaendelea kufanya Shughuli zako ambazo pengine unahitaji kuzifanya, baadhi ya shughuli ambazo unaamini hazitotengeneza athari.
panavuja.
Nadhani ndio jambo kubwa ambalo linaonekana.
Unauona huo upenyo ambao umeutumia?
Nilikuwa najaribu kutafakari kitu kimoja ambacho labda kidogo kinajaribu kutaka kuniingia akilini, lakini bado kidogo inaingia na kutoka. Nilikuwa najaribu kufikiria kwamba kulitazama tamasha hili la siku ya mwananchi kama jambo ambalo sio shughuli rasmi ya kisoka, kwa maana no, jaribu kunielewa, kwa maana ya yani ninachojaribu kuangalia ni Yanga ameandaa tukio lake
Ngoja msikilize kwanza.
Yanga ni nani?
ambalo halina mwamvuli wowote wa
Yaani Yanga ni nani yani kwanza kabla hujaendelea samahani.
Yanga ni timu ya mpira wa miguu.
Alafu tukio lake sio la mpira.
Tukio lake ni la mpira. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba inaniingia inajaribu kutoka.
Inaingia na kutoka.
Inaingia inajaribu kutoka. Jaribu kuliangalia, je, inaweza ikawa kuna upenyo kwenye sehemu ya kusema bwana alifanya kazi ya ku-MC alafu ni tukio ambalo pengine sio rasmi ambalo liko chini ya mwamvuli wa TFF. Najaribu kuiangalia hiyo, lakini bado nayo unaiona kama ambavyo wewe unajaribu kuanza kuiwekea vikwazo.
Kwamba Yanga timu ya mpira, watambulishwa wachezaji.
Timu ya mpira unaifikiria, unatambulisha wachezaji ambao wanaenda kucheza soka, yani unaona haingii akilini.
Wachezaji wanaenda kucheza nini?
Najaribu pia, inanifanya nijaribu kukumbuka namna ambavyo situation ilitokea. Nakumbuka Shaffih Dauda ni miongoni mwa watu ambao walipitia kwenye situation ya kuadhibiwa.
Kufungiwa.
Nikajaribu kukumbuka mashindano kama Ndondo Cup, nayo ni aina fulani ukitazama sio mashindano yale official ya ngazi za ambazo ziko chini ya shirikisho, lakini bado amekaa pembeni. Ni ishara ya kwamba ameheshimu ile adhabu ambayo amepewa bila kujali haya ni mashindano ya namna gani. Maana yake amepisha shughuli yeye asijihusishe nazo. Kwa hiyo nikijaribu ukipima mzani kwa pande zote bado unaona kwamba ni ngumu sana kusema kwamba Haji alikwenda kama MC na hakujihusisha na shughuli za kisoka.
Achomoke.
Yaani inaleta ukakasi kusema hivyo, japokuwa mwenyewe amesema hivyo.
Mimi nilidhani ambapo umepawaza wewe ni pale ambapo yeye mwenyewe anasema as long as hajapewa nakala ya hukumu basi yeye anaamini bado ni msemaji wa Young Africans mpaka shirikisho kwa kupitia kamati yake ya maadili itakapochukua nakala rasmi na kumkabidhi, bwana, nakala yako ya hukumu ni hii.
Sasa hapo loophole nayo inaondoka.
Na mimi hapo ninapokuja, huyo mtu ambaye hajapewa nakala lakini pia anazo taarifa amefungiwa, akaitisha na press kupinga na akamzungumzia mtu vibaya kwenye press, akarudi akamuomba msamaha.
Ndio, yes. Yeah. Akaomba tena msamaha. Iko ndio ambacho nataka kukwambia.
Wewe hujaamini, lakini pia kwenye inawezekana labda kwenye taratibu zile inategemea taarifa inatokaje. Yaani taarifa inakufikiaje? Ni lazima upewe nakala mkononi ndo useme kwamba mimi nimehukumiwa.
Kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa kisheria hata chochote ukiambiwa, ndio maana hata unaponunua wanakuambia dai risiti, ukiuza toa risiti, kwa sababu bado tupo katika mifumo ya kuamini kwenye makaratasi kwa mujibu kwa maandishi.
Toa risiti. Maandishi.
Kwa hiyo TF, na ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa
Lakini kuna mazingira kwenye sheria hiyo hiyo tu, hata kauli yako tu tupatupa inaweza ikasimama.
of course ipo.
Sio lazima kila kitu kwamba kiaminiwe ni kwa lazima kiandikwe. Kuna vingine hata pasipo kuandikwa lakini kinaweza kikaaminiwa.
Yes, ipo. Yes, ipo, lakini sasa unaangalia katika muktadha wa endapo jambo hili ni la kuliendeleza. Mfano Yahaya Mkazuzu amefungiwa mechi mbili, si ndio bwana? Lakini mwanasheria wa Mkazuzu ameona kuna, amechungulia kule kuna sehemu anaweza akatokea, anataka akate rufaa kwenye chombo cha juu. Anaendaje kwenye chombo cha juu wakati hana ile nakala ya kopi?
Kopi ya
Kwa hiyo kwenye muktadha huo mimi Haji kidogo ningeweza kumuelewa. Na hata kuna mtu mmoja naye ni amefungiwa huyo mtu pengine ndo anaongoza kwa kufungiwa zaidi TFF, anaitwa Katabazi. Yeye ukikutana naye au anapozungumza siku zote hoja zake yeye, kwa nini nimefungiwa sipewi nakala, na anakutajia fulani hajapewa nakala fulani. Kwa hiyo pengine upande huo mimi ningejaribu kumuelewa kwa namna moja au nyingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.